Amna kitu, hata tukipata pointi 6 inasaidia nini?
Hamna kitu.
Amna kitu, bla bla tu. Kwa nini hatukukaza toka awali? Leo hii maji yameshamwagika, unasema yazoe ya nini? Mimi sipaki mafuta, waga napenda kutibu. Napokaa na jipu nikalibembeleza, ndo baada ya kulikamua naendeleza kidonda au ugonjwa mkubwa. Haina faida pointi 3 za Jumamosi wala hazi, yani kwa sisi tunaoelewa, mimi ni coaching. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba naenda kupata faida. Faida ipi? Hii mwaka huu chali tumepoteza, tujipange ijayo.
Wanasema ndio maandalizi ya msimu ujao, yani kwa kwanza kupata pointi hizi tatu wanahesabia kuimarika kuelekea msimu ujao.
Ukiniambia kwamba ndio maandalizi nakuwa sikuelewi. Mimi siko hivyo, mimi ni hivi, ni mzee wa kunyosha. Mimi Muislamu naitwa Yusufu. Sasa nilembe vipi? Maandalizi yepi? Mi coaching season bado, maandalizi yepi? Kafu mwaka huu hatumo, kwa tujiandae ijayo.
Kwa hamna cha heshima wala.
Heshima ipi? Tulishatengeneza heshima huko nyuma, hii haihitaji heshima. Sisi kawaida tunacheza robo finali, sasa tumeangukia huku, kwa tutengeneze mazingira yanayokuja, lakini mechi ya Jumamosi haina mashiko, haina faida.
Kwa performance ya sasa na usajili ambao umefanyika wa dirisha dogo, pengine Simba anaweza kufanya vizuri kwenye mashindano hayo anayoshiriki sasa kwa sasa, kwa maana ya ligi kuu pamoja na FA.
Haipo hivyo. Tumeona wakina Hua tumewaondoa, tuliwatarajii kwamba watakaa pale. Sisi hatuna mipango, tuliwaondoa wakina Sako sababu ipi? Bado watoto wadogo wale ndio wanakuja ku... Kwa hiyo hatutajenga timu. Unaiona, nitoe kidogo mfano, nitoke nje ya Tanzania. Unaiona kama Arsenal, mimi mshabiki wa Arsenal kutoka Ulaya, lakini nishavumilia mpaka nimechoka. Tulijua kina Van Persie ndio tunaenda kuwauza, tukaja tukabomoa. Kwa hiyo tuko ndani ya Simba hii. Kwa hiyo tusubiri tuwape nafasi mpaka ligi mwaka kesho tuweze kuhimili. Tutaweza, lakini nianze kumsifia mchezaji hajanifanyia kazi, mimi siko hivyo. Mpaka unifanyie kazi na kulipa mshahara, unafanya kazi ionekane kazi. Unifanyie kazi niliyokuleta wewe, mchezaji umetoka kwenu unalipwa mshahara na Simba, lazima utufanyie kazi na ustahili. Si kazi nianze kukulemba alafu mwaka kesho udondoke uje kuniuliza nibaki na ng'ang'aa macho. Hapana, nitamsifia mchezaji aliyefanya kazi Msimbazi. Hata Kibu simdai. Kibu mgongaji alishafanya kazi na stahili, yeye aondoke. Sasa siwezi kuwasifia hawa, sijaona wamenifanyia kazi. Wafanye kazi kwenye ligi, wanipe ubingwa, mimi ndio nitoe saluti kwao. Lakini mimi sisifii kitu hewa, bado haijakaa vizuri kwangu.
Maana yake ni kwamba hawa wachezaji wapya bado huna cha kuwazungumzia mpaka sasa, licha ya kwamba wamecheza mechi kadhaa.
Tuwape kwanza, tumalize ligi kwanza. Mambo mazuri yanakuja yenyewe.
Yaani msimu uishe.
Mazuri hayatangazwi. Kizuri cha jiuza, kibaya tuwape muda kwenye ligi wamalize kazi, tuone mafanikio yao. Ni mazuri, tutasuzika ndani ya moyo, tutaifunga da Yanga Afrika. Sawa, unanielewa? Nataka wale wakali tuwadumbukize kwa Yanga, tumalize uteja, ndio niwape saluti kwamba wachezaji ndio hawa.
Tarehe 1 ndio hiyo inakuja kwenye dabi. Pengine sasa kikosi cha Simba hivi ambavyo kipo sasa na performance ya mechi za hivi karibuni, lakini pia tukijumuisha na mchezo huo, moja ya michezo migumu ya Stade Malien wa Jumamosi, itatoboa tarehe 1?
Kwanza ulizosema performance kwa mimi imekaa vizuri, bado haijakaa vizuri kama coaching bado. Bado. Siwezi kusifia hewa.
Ni kama asilimia ngapi?
Hawa wapaka mafuta, mimi natokea Urusi, hawa wapaka mafuta wacha wafurahishe, lakini mimi siwezi kufurahisha kwamba nikaisifia Simba hii leo. Bado wafanye kazi afu niwasifie. Yani pigana vita ukirudi we shujaa. Au sio? Yani onyesha ukirudi we shujaa, tunakuvesha taji la shujaa. Sasa niwaveshe taji la shujaa upi? Bado sijalizika.
Kama unasema kikosi bado performance haijawa nzuri, unaiona wapi sasa Simba kwenye ligi, nafasi ya pili ama ubingwa?
Aikawa vizuri ndio nione hiyo performance, tuchukue ubingwa. Na tumpokonye Yanga tuchukue mara 5. Hiyo ndio nitasema saluti, hawa ndio wachezaji. Waifunge Yanga na ubingwa tuchukue mwaka huu. Ndio niseme Yesu wachezaji wangu wanastahili. Ndio niwape sifa. Sasa siwezi kutoa sifa bado. Kazi gani kafanya nimsifie? Mimi na kidonda. Yanga amenifunga mara ngapi? Ubingwa mara 4 ameshachukua, hii ya 5. Sasa huu wa 5 tuchukue, afu mimi ndio na wachezaji wangu kweli wamekuja, wanastahili pongezi, wanastahili heshima, wametuheshimisha. Hapo ndio nawapa saluti wachezaji wangu safi. Lakini sasa hivi siwezi kusifia hewa.
Sawa, shukrani.
Asante.
KASACO.
Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.